What if you could cheat and learn words, phrases, and grammar 2 times faster? You'll learn how to do just that with our exclusive PDF cheat sheets. But first, if you don't yet have access to our language learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. First, so what are cheat sheets? With our learning program, you learn the language with conversation-based lessons that you can just listen to or watch and get everything explained and start speaking those very same dialogues. And as a bonus, you also get PDF cheat sheets as supplementary material for the lessons. These cheat sheets cover must-know topics like weather, your hobbies, daily routine, and much more. There are over 30 cheat sheets inside, and you'll find them inside our program, so they're not available anywhere else. Inside each cheat sheet, you get the words, phrases, and sentence patterns related to the topic that you can quickly review whenever you have a minute or two. So that's how the cheat sheets work. Now, how can you learn faster with these cheat sheets? Just download a cheat sheet, print it, keep it nearby, and glance through as much as possible. Not for hours a day, but just a few minutes throughout the day. It's as simple as that. If you can follow these simple steps and do this daily, you'll actually learn faster. Faster than if you were to sit down and memorize for hours a day. You'll know all of the words and phrases in and out, simply because you've seen them enough times. Language learning is all about repeated exposure. The more you're exposed to the language, the better you'll remember it. And the cheat sheets give you that quick exposure to the words, phrases, and grammar patterns. You can always save the PDFs to your device, but having physical cheat sheets will speed up your progress. It's just easier to pick one up and glance through. Plus, you can write on them for extra practice. Otherwise, if you keep the PDFs on your device, chances are you'll barely use them and forget about them. How can you get access to our PDF cheat sheets? If you're a member, you already have access. If not, just click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get our learning program and these bonus cheat sheets. Once you've signed up and logged in, come back to the special PDF lessons page. The PDFs will now be available for instant download, and that's it. So, if you want to learn the language and get access to these learning tools and our learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account.
Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke anaongea na mfanyikazi wa afisi ya posta. Je, ataituma mfuko wake vipi? Habari, ningelipenda kuutuma mfuko huu Ujerumani.
Sawa, ungependa kuufuatilia mfuko huu?
Ndiyo, kuna vitu kadhaa humu ndani ambazo ni za maana sana.
Sawa, kama ni hivyo basi, unaweza utuma ukitumia huduma za hewani.
Sawa, itanigharimu pesa ngapi?
Nipe muda kidogo. Niwie radhi, hii imezidi uzani wa kilo 20. Kwa hivyo, unaweza tu kusafirishwa kwa njia ya bahari. Unaweza tu kutumia mfuko kwa njia ya hewa kama ina uzani wa kilo 20. Je, unaweza kugawanya mara mbili?
Oh, sawa.
Njia yenye gharama ndogo kabisa na mwafaka ni kutoa kitu kutoka kwa mfuko huu ili uwe na uzani ulio chini ya kilo 20, alafu uitume ukiwa mmoja.
Sawa, kwa hivyo nitatoa hii na hii.
Oh, basi inafaa kuwa sawa.
Mzuri. Je, ataituma mfuko wake vipi?
Mwanamke anaongea na mfanyikazi wa afisi ya posta. Je, ataituma mfuko wake vipi? Habari, ningelipenda kuutuma mfuko huu Ujerumani.
Sawa, ungependa kufuatilia mfuko huu?
Ndiyo, kuna vitu kadhaa humu ndani ambazo ni za maana sana.
Sawa, kama ni hivyo basi, unaweza utuma ukitumia huduma za hewani.
Sawa, itanigharimu pesa ngapi?
Nipe muda kidogo. Niwie radhi. Hii imezidi uzani wa kilo 20. Kwa hivyo, unaweza tu kusafirishwa kwa njia ya bahari. Unaweza tu kutumia mfuko kwa njia ya hewa kama ina uzani wa kilo 20. Je, unaweza kugawanya mara mbili?
Oh, sawa.
Njia yenye gharama ndogo kabisa na mwafaka ni kutoa kitu kutoka kwa mfuko huu ili uwe na uzani ulio chini ya kilo 20, alafu uitume ukiwa mmoja.
Sawa, kwa hivyo nitatoa hii na hii.
Oh, basi inafaa kuwa sawa.
Mzuri.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanafunzi anaongea na meneja wa duka. Je, atafanya kazi kwa masaa mangapi kwa wiki?
Samahani, nilikuja hapa kwa sababu niliona tangazo la kazi ya muda. Meneja yuko hapa?
Ndiyo, huyo ni mimi. Wewe ni mwanafunzi?
Ndiyo, mimi nasoma katika chuo kikuu hapa karibu.
Umewahi fanya kazi kwa mkahawa hapo awali?
Ndiyo, nilipokuwa katika shule ya upili, nilikuwa nafanya kazi kwa mkahawa uliokuwa karibu na nyumbani kwetu kwa masaa 3 kwa wiki.
Nimeona. Hapa tuko na mfumo wa masaa 5. Je, unaweza fanya kazi mara ngapi kwa wiki?
Naam, kwa vile niko na darasa nyingi, naweza tu fanya kazi Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi na Jumapili tu? Unaweza fanya kazi siku ingine moja? Siku hizi, hatujakuwa na watu wa kutosha siku ya Ijumaa.
Ijumaa. Naam, hivyo inaweza kuwa ngumu kwa sababu nina darasa.
Unaweza fanya mfumo mfupi. Utakuwa msaada mkuu hata kama utafanya kazi kwa masaa 2, kutoka saa 2 hadi saa 4. Unaonaje?
Kuanzia saa 2 hadi saa 4, sawa, nitajaribu.
Sawa. Kwa hivyo nikupe mfumo wa urefu wa kawaida Jumamosi na Jumapili, halafu mfumo mfupi hapo Ijumaa. Je, atafanya kazi kwa masaa mangapi kwa wiki? Mwanafunzi anaongea na meneja wa duka. Je, atafanya kazi kwa masaa mangapi kwa wiki?
Samahani, nilikuja hapa kwa sababu niliona tangazo la kazi ya muda. Meneja yuko hapa?
Ndiyo, huyo ni mimi. Wewe ni mwanafunzi?
Ndiyo, mimi nasoma katika chuo kikuu hapa karibu.
Umewahi fanya kazi kwa mkahawa hapo awali?
Ndiyo, nilipokuwa katika shule ya upili, nilikuwa nafanya kazi kwa mkahawa uliokuwa karibu na nyumbani kwetu kwa masaa 3 kwa wiki.
Nimeona. Hapa tuko na mfumo wa masaa 5. Je, unaweza fanya kazi mara ngapi kwa wiki?
Naam, kwa vile niko na darasa nyingi, naweza tu fanya kazi Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi na Jumapili tu? Unaweza fanya kazi siku ingine moja? Siku hizi, hatujakuwa na watu wa kutosha siku ya Ijumaa.
Ijumaa. Naam, hivyo inaweza kuwa ngumu kwa sababu nina darasa.
Unaweza fanya mfumo mfupi. Utakuwa msaada mkuu hata kama utafanya kazi kwa masaa 2, kutoka saa 2 hadi saa 4. Unaonaje?
Kuanzia saa 2 hadi saa 4, sawa, nitajaribu.
Sawa. Kwa hivyo nikupe mfumo wa urefu wa kawaida Jumamosi na Jumapili, halafu mfumo mfupi hapo Ijumaa.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. Jina langu ni Abdul Karim. Karibu katika SwahiliPod101.com. Katika darasa hili tutaongelea kuhusu ushirikina nchini Kenya, superstitions in Kenya. Kenya ni nchi ambayo ina jamii zaidi ya 40 na kila jamii ina imani, desturi na ushirikina ambao inaamini. Ushirikina huathiri tabia na maamuzi ya watu katika jamii. Na ushirikina pia hurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Yaani, wazazi huambia watoto wao kuhusu ushirikina na watoto pia wataambia watoto wao kuhusu ushirikina, hivyo basi kurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Katika darasa hili tutajifunza kuhusu ushirikina 5 katika nchi ya Kenya. 1. Kuona bundi. Bundi ni ndege ambaye anapenda sana kupaa usiku akitafuta chakula. Ndege huyu anafanana na paka. Ndege huyu pia anaambatanishwa na sifa mbaya kama vile kuzungukwa na roho mbaya. Ikiwa bundi ataonekana katika nyumba ya mtu au ataonekana katika kijiji, basi huashiria mikosi au msiba katika familia au jamii hiyo. Hivyo basi watu humfukuza kwa mawe au kwa moto. Ushirikina wa pili ni kuruka mtu. Kuruka mtu. Wanajamii wanaamini kwamba mtu anahitaji heshima zake. Hivyo basi ukiruka mtu unamkosea heshima na unaweza kumdhuru. Baadhi ya wanajamii wanaamini kwamba ukiruka mtu unaweza kufanya mtu huyu akose kuwa mrefu, akose kuwa mkubwa, basi atakuwa mfupi, atabaki kuwa mfupi. Hivyo inakatazwa sana na watoto hufunzwa wasiruke watu au wasiruke wenzao katika jamii. Ushirikina wa tatu ni kupiga mbinja usiku. Usiku ni wakati ambao kuna utulivu na watu wanapumzika. Mbinja ni njia ya mawasiliano.
Watu kwa kawaida zamani sana walikuwa wanawasiliana kupitia mbinja kama moja ya mbinu za mawasiliano. Ukipiga mbinja usiku, baadhi ya wanajamii huamini kwamba itaita mashetani au wanyama hatari. Hivyo watu hukatazwa sana wasipige mbinja wakati wa usiku ili kuwa salama na kuepuka misiba katika jamii. Ushirikina wa nne ni mkono au kiganja kuwasha. Kwa kawaida mkono na kiganja hutumiwa, yani huashiria kupokea au kutoa mali. Na ikiwa kiganja cha kulia kitawasha, basi watu huamini kwamba utapokea pengine pesa au mali. Na ikiwa kiganja cha mkono wa kushoto kitawasha, watu huamini kwamba ni dalili kuwa utapoteza mali au pesa. Ushirikina wa tano ni kuona paka mweusi. Kwa kawaida katika baadhi ya jamii, wanyama weusi huambatanishwa na uchawi. Baadhi ya wachawi hutoa masharti ya kuletwa mnyama mweusi, pengine mbuzi mweusi, kuku mweusi, ndege mweusi, paka mweusi, ili watumie katika uchawi. Na ikiwa mtu anaondoka nyumbani, anaenda safarini, halafu paka mweusi akapita, akavuka katika barabara yake, basi mtu huyu atakuwa na wasiwasi sana. Anaamini kwamba hiyo ni ishara ya kwamba hatapata mafanikio, pengine atadhurika au anaweza kukosa kitu ambacho anapanga kukipata. Baadhi ya watu watakemea kwa kuomba dua, wengine watarudi nyumbani na kuendelea na safari siku inayofuata, kwa sababu wanaogopa ishara mbaya ambayo wameona kwa kumuona paka mweusi akivuka katika barabara yake. Hizo ni baadhi ya ushirikina katika nchi ya Kenya. Je, wewe unajua ushirikina gani katika nchi yako? Tuambie katika sehemu ya maandishi. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to this YouTube channel, SwahiliPod101.com. Kwaheri.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets. Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. In this listening lesson, we will learn about traveling by train in Kenya, okay? Kusafiri kwa treni nchini Kenya. I will read for you in Swahili, then I will ask you some question about the passage. After that, I will read for you with English translation or English subtitles. Then I will explain some grammar that we encountered in this passage. Let's get started. Kusafiri kwa treni nchini Kenya. Hamjambo, kuna usafiri wa aina nyingi hapa Kenya. Kuna usafiri wa ndege, usafiri wa basi, usafiri wa meli, Usafiri wa treni na kadhalika. Leo tutaangalia usafiri wa treni. Tutaweza kujua uzoefu ambao abiria hupata wanaposafiri kutumia usafiri wa treni hapa Kenya. Usafiri wa treni nchini Kenya ulikuwa tangu zamani. Treni za zamani zilikuwa zinasafiri pole pole sana. Safari yako ingeweza kuchukua siku kadhaa. Sasa kuna treni ya kisasa inayotumia reli ya SGR, Standard Gauge Railway. SGR ni barabara ya reli inayounganisha mji wa Nairobi na mji wa Mombasa. Safari hii huchukua takriban saa 6. Hii ni haraka kuliko usafiri wa basi ambao huchukua takriban saa 8. Ukitaka kusafiri kwa treni kutoka Nairobi hadi Mombasa, unaweza kununua tiketi kwenye kituo cha treni au kwenye mtandao. Ikiwa unanunua tiketi kwenye mtandao, utahitajika kuwa na laini ya simu ya Safaricom kwa sababu ya kulipa kwa M-Pesa. Kuna tiketi ya kawaida ambayo ni shilingi 1500. Vile vile kuna tiketi ya daraja la kwanza ambayo ni shilingi 4500. Baada ya kununua tiketi, utachukua teksi hadi kwenye kituo cha SGR Nairobi. Nauli ya teksi inategemea umbali wa sehemu ambayo unakaa. Ukifika kwenye kituo cha treni, utakaguliwa mizigo yako, vile vile itaangaliwa na polisi na mbwa wa kunusa. Zoezi hili ni la haraka na tulivu, isipokuwa utakuwa na wasiwasi ikiwa mbwa atanusa begi lako kwa muda mrefu. Baada ya hapo, mizigo yako itawekwa kwenye mashine ya skana. Dawa za kulevya na silaha haziruhusiwi kwenye treni hiyo. Baadaye utaonyesha kitambulisho au pasipoti yako pamoja na tiketi. Utaruhusiwa kuingia na kusubiri kwenye ukumbi wa kusubiri. Unahitaji kufika pale mapema ili usikose treni. Wakati wa kuabiri treni ukifika, utaelekezwa na wahudumu hadi kwenye treni yako. Safari ya daraja ya kwanza ina starehe kuliko daraja la kawaida, lakini ni ghali. Kuna faida 4 za kutumia daraja la kwanza. 1. Kuna ukumbi maalum wa kusubiri ikiwa unasafiri kwa daraja la kwanza. 2. Unaweza kwenda kwenye mkahawa ndani ya treni ya daraja la kwanza. 3. Viti vina nafasi kubwa kwa abiria. 4. Kuna soketi za kuchaji simu yako katika kila safu. Abiria wengi wanapendelea kusafiri katika daraja la kawaida kwa sababu ni nafuu. Kuna wahudumu ambao wanapita wakiuza vitafunio na vinywaji tofauti katika treni. Vile vile kuna vyoo ambavyo vinasafishwa kila wakati. Kuna usalama wa kutosha ndani ya treni. Polisi wenye bunduki wanatembea na kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Treni inapoanza kuondoka, unahisi furaha kwa sababu safari yako inaanza. Ikiwa unasafiri mchana, utafurahia kuona mandhari mazuri katika Nairobi hadi Mombasa. Utafurahia zaidi utakapoona wanyamapori kama vile simba, twiga, pundamilia, swara. Hii ni kwa sababu treni itapita katika mbuga ya wanyama ya Nairobi. Unaweza kuona mwendokasi wa treni kwenye skrini. Wakati utafika Mombasa, utahisi hali ya hewa imebadilika na kuwa ya joto. Nairobi, hali ya hewa ni baridi. Treni itasimama katika kituo cha SGR cha Mombasa na itatangazwa kuwa umefika mwisho wa safari yako. Utashuka Na kutakuwa na teksi, matatu, basi, pikipiki na bajaji zinazoweza kukupeleka unakotaka kwenda Mombasa. Now you have listened the passage in Swahili. I will ask you some few questions regarding the passage and you just answer them in the comment section. The questions are in Swahili. 1. Moja. Safari ya treni ya kisasa kutoka Nairobi hadi Mombasa huchukua saa ngapi? Answer in the comment section. 2. 2. Bei ya tiketi ya daraja la kawaida ni shilingi ngapi? Bei ya tiketi ya daraja la kawaida ni shilingi ngapi? 3. Kwa nini abiria wengi wanapenda kusafiri katika daraja la kawaida? Kwa nini abiria wengi wanapenda kusafiri katika daraja la kawaida? 4. Hali ya hewa Nairobi na Mombasa huwa vipi? Hali ya hewa Nairobi na Mombasa huwa vipi? Answer are the questions in the comments. Sawa? Now let's read, but this time I will add subtitles. Kusafiri kwa treni nchini Kenya. Hamjambo, kuna usafiri wa aina nyingi hapa Kenya. Kuna usafiri wa ndege, usafiri wa basi, usafiri wa meli na usafiri wa treni na kadhalika. Leo tutaangalia usafiri wa treni. Tutaweza kujua uzoefu ambao abiria hupata wanapotumia usafiri wa treni hapa Kenya. Usafiri wa treni nchini Kenya ulikuwa tangu zamani. Treni za zamani zilikuwa zinasafiri polepole sana. Safari yako ingeweza kuchukua siku kadhaa. Sasa kuna treni ya kisasa inayotumia reli ya SGR, Standard Gauge Railway. SGR ni barabara ya reli inayounganisha mji wa Nairobi na mji wa Mombasa. Safari hii huchukua takriban saa 6. Hii ni haraka kuliko usafiri wa basi ambao huchukua takriban saa 8. Ukitaka kusafiri kwa treni kutoka Nairobi hadi Mombasa, unaweza kununua tiketi kwenye kituo cha treni au kwenye mtandao. Ikiwa unanunua tiketi kwenye mtandao, utahitajika kuwa na laini ya Safaricom kwa sababu ya kulipa kwa M-Pesa. Kuna tiketi ya kawaida ambayo ni shilingi 1500. Vile vile kuna tiketi ya daraja la kwanza ambayo ni shilingi 4500. Baada ya kununua tiketi, utachukua teksi hadi kwenye kituo cha SGR Nairobi. Nauli ya teksi inategemea umbali wa sehemu ambayo unakaa. Ukifika kwenye kituo cha treni, utakaguliwa, mizigo yako vile vile itaangaliwa na polisi na mbwa wa kunusa. Zoezi hili ni la haraka na lenye utulivu, isipokuwa utakuwa na wasiwasi ikiwa mbwa atanusa begi lako kwa muda mrefu. Baada ya hapo, mizigo yako itawekwa kwenye mashine ya skana. Dawa za kulevya na silaha haziruhusiwi kwenye treni. Baadaye utaonyesha kitambulisho au pasipoti yako pamoja na tiketi. Utaruhusiwa kuingia na kusubiri kwenye ukumbi wa kusubiri. Unahitaji kufika pale mapema ili usikose treni. Wakati wa kuabiri treni ukifika, utaelekezwa na wahudumu hadi kwenye treni yako. Safari ya daraja la kwanza ina starehe kuliko daraja la kawaida, lakini ni ghali. Kuna faida 4 za kutumia daraja la kwanza. 1. Kuna ukumbi maalum wa kusubiri ikiwa unasafiri kwa daraja la kwanza. 2.
Unaweza kwenda kwenye mkahawa ndani ya treni ya daraja la kwanza. Tatu, viti vina nafasi kubwa kwa abiria. Nne, kuna soketi za kuchaji simu yako katika kila safu. Abiria wengi wanapendelea kusafiri katika daraja la kawaida kwa sababu ni nafuu. Kuna wahudumu ambao wanapita wakiuza vitafunio na vinywaji tofauti katika treni. Vile vile kuna vyoo ambavyo vinasafishwa kila wakati. Kuna usalama wa kutosha ndani ya treni. Polisi wenye bunduki wanatembea na kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Treni inapoanza kuondoka, unahisi furaha kwa sababu safari yako inaanza. Ikiwa unasafiri mchana, utafurahia kuona mandhari mazuri kutoka Nairobi hadi Mombasa. Utafurahia zaidi utakapoona wanyamapori kama vile simba, twiga, pundamilia na swara. Hii ni kwa sababu treni itapita katika mbuga ya wanyama ya Nairobi. Unaweza kuona mwendokasi wa treni kwenye skrini. Wakati utafika Mombasa, utahisi hali ya hewa imebadilika na kuwa ya joto. Ukiwa Nairobi, hali ya hewa ni baridi. Treni itasimama katika kituo cha SGR cha Mombasa na itatangazwa kuwa umefika mwisho wa safari yako. Utashuka na kutakuwa na teksi, matatu, basi, pikipiki na bajaji zinazoweza kukupeleka unakotaka kwenda Mombasa. Now we will learn some of the grammar tips that we've encountered in this passage. 1. The future tense in Swahili. This future tense is represented by ta, the prefix ta. Okay? We've read some sentences like treni itasimama. Treni itasimama. Normally the formula for the forming the future tense, we take the subject prefix, we add the marker for the future tense, which is ta, and then we add the verb. For instance, in this sentence, treni itafika. The verb is fika, which means arrive or reach. Then the subject, the train, treni, is represented by the prefix e. So you can see the prefix e for subject marker, then ta for the future marker, then the verb fika, itafika, it will reach or it will arrive. Another sentence is utafika Mombasa. You will arrive in Mombasa. U is subject for you, then ta, the future tense marker, then fika, which is a verb, arrive. Mombasa is a destination. Utafika Mombasa. You will arrive in Mombasa. Now, another aspect of grammar is the use of the word kwa, which is normally used to show something that has been used to accomplish another thing, a tool that has been used to accomplish another thing. Mostly, if you're saying you're traveling by either plane, car, train, we use in Swahili, we use the word kwa. Also, if you're eating with something, let's say you're eating with a spoon, in Swahili, we'll use the word kwa. So the examples are here. Kusafiri kwa treni. Traveling by train. Kusafiri kwa treni. You can say kusafiri kwa treni. Nitasafiri kwa treni. I will travel by plane, by train. Nitasafiri kwa basi. I'll travel by bus. Nitasafiri kwa miguu. Miguu, the legs. So nitasafiri kwa miguu. I will just walk. I will travel by foot, by feet. Okay? Another example is nitakula kwa kijiko. Nitakula, I will eat. Nitakula kwa kijiko, spoon. I will eat by spoon, using a spoon. So don't forget how we use kwa. Kwa has other meanings, but Mostly in this case, we use kwa to show that something has been used or will be used to accomplish another thing. Okay? Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to this YouTube channel, SwahiliPod101.com. Asante sana, kwaheri.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets. Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. We are living in a diverse world and people are having different ways of living, different foods, different jobs, different clothing. In this lesson, we will learn about typical life of a Kenyan. If you're learning Swahili or you want to visit these Swahili-speaking countries, you're probably wondering, like, how is life in these countries? In this lesson, you will learn about the life of a Kenyan, typical life of a Kenyan. You need to remember that in Kenya, we have village life and also we have city life. So people who are living in the villages have different lives, ways of living, and also those who are living in cities, they have the different ways of living. In this lesson, we will read about a day in the life of Bahati, who lives in the Kenyan coastal village. He is a fisherman during the morning hours, and in the afternoon, he is a tour guide. I will read first in Swahili and I will ask you questions, so you need to answer in the comment section. After that, I will read with translation, English translation, and after that, I will briefly explain some of the grammar tips in the passage. Let's get started. Siku moja katika maisha ya Bahati. Bahati huamka mapema saa 11:30 alfajiri. Baada ya kuamka, yeye huenda bafuni kuoga na kujiandaa kwa siku. Kisha husaidia mke wake Amina kuandaa kifungua kinywa. Mara nyingi wao hula chai kwa mkate. Baada ya kifungua kinywa, Bahati huenda pwani ambapo hujiunga na wavuvi wenzake. Hapo huandaa boti na vifaa vya uvuvi kama vile nyavu na ndoano. Safari ya baharini huanza wakati wa alfajiri, wakati maji bado ni tulivu. Bahati na wenzake hutumia masaa kadhaa baharini wakivua samaki. Kazi ya uvuvi ni ngumu na inahitaji uvumilivu na ustadi mkubwa. Wakati mwingine wanaweza kukutana na changamoto kama vile mawimbi makubwa au upungufu wa samaki. Baada ya masaa kadhaa baharini, Bahati na wenzake hurudi pwani wakiwa na samaki. Hapo wao huanza kupanga samaki na kuandaa kwa ajili ya soko. Wakati wa mchana, Bahati hupeleka samaki sokoni au kuuza kwa wanakijiji wenzake. Wakati wa mchana, Bahati huwa kiongozi wa watalii. Kijiji chake cha pwani ni maarufu kwa vivutio vya kitalii kama vile fukwe nzuri na maeneo ya kihistoria. Bahati huongoza watalii kuzunguka maeneo haya, akiwaeleza historia na utamaduni wa maeneo hayo. Yeye huwaonyesha watalii wanyama wa baharini kama vile kobe na samaki wa rangi mbalimbali pamoja na mimea ya pwani. Bahati anapomaliza kazi yake kama kiongozi wa watalii, huenda nyumbani kwa chakula cha mchana. Chakula cha mchana kinaweza kuwa wali kwa maharagwe au ugali kwa samaki. Kwa kawaida, Bahati huchelewa kula chakula cha mchana. Baada ya chakula cha mchana, Bahati hupumzika kwa muda mchache. Jioni, Bahati huenda sokoni au dukani kununua mahitaji ya nyumbani kama vile mboga, matunda na viungo vya kupikia. Mara nyingine hushiriki kwenye shughuli za kijamii kama vile mikutano ya kijiji au michezo ya mpira wa miguu. Nyumbani, Bahati husaidia familia kuandaa chakula cha jioni. Chakula cha jioni kinaweza kuwa samaki wa kukaanga kwa ugali au wali au chakula kingine cha kitamaduni. Baada ya chakula cha jioni, familia hukaa pamoja na kuzungumza, kutazama televisheni au kusikiliza hadithi za zamani kutoka kwa wazee. Bahati hulala saa 4 kamili usiku baada ya maombi. Now that you have listened, I will ask you some few questions. Write your answers in the comment section. I will also read the choices. Moja, Bahati huamka saa ngapi asubuhi? A. Saa 11. B. Saa 12. C. Saa 11:30. The second question. Baada ya kuamka, Bahati huenda wapi? Baada ya kuamka, Bahati huenda wapi? A. Shuleni. B. Bafuni. C. Sokoni. The third question. Kifungua kinywa cha Bahati na familia yake mara nyingi huwa nini? Kifungua kinywa cha Bahati na familia yake mara nyingi huwa nini? A. Uji na chapati. B. Chai na mkate. C. Wali na maharagwe. The fourth question. Bahati hufanya kazi gani asubuhi? Bahati hufanya kazi gani asubuhi? A. Kuendesha bodaboda. B. Uvuvi. C. Kufundisha. The last question. Bahati na familia yake hufanya nini baada ya chakula cha jioni? Bahati na familia yake hufanya nini baada ya chakula cha jioni? A. Kukimbia. B. Kuzungumza, kutazama televisheni au kusikiliza hadithi. C. Kulima shamba. Write your answers in the comment section. Now I will read to you with English translations. Siku moja katika maisha ya Bahati. Bahati huamka mapema saa 11:30 alfajiri. Baada ya kuamka, yeye huenda bafuni kuoga na kujiandaa kwa siku. Kisha husaidia mke wake Amina kuandaa kifungua kinywa. Mara nyingi wao hula chai kwa mkate. Baada ya kifungua kinywa, Bahati huenda pwani ambapo hujiunga na wavuvi wenzake. Hapo huandaa boti na vifaa vya uvuvi kama vile nyavu na ndoano. Safari ya baharini huanza wakati wa alfajiri, wakati maji bado ni tulivu.
Bahati na wenzake hutumia masaa kadhaa baharini wakivua samaki. Kazi ya uvuvi ni ngumu na inahitaji uvumilivu na ustadi mkubwa. Wakati mwingine wanaweza kukutana na changamoto kama vile mawimbi makubwa au upungufu wa samaki. Baada ya masaa kadhaa baharini, Bahati na wenzake hurudi pwani wakiwa na samaki. Hapo wao huanza kupanga samaki na kuandaa kwa ajili ya soko. Wakati wa mchana, Bahati hupeleka samaki sokoni au kuuza kwa wanakijiji wenzake. Wakati wa mchana, Bahati huwa kiongozi wa watalii. Kijiji chake cha pwani ni maarufu kwa vivutio vya kitalii kama vile fukwe nzuri na maeneo ya kihistoria. Bahati huongoza watalii kuzunguka maeneo haya, akiwaeleza historia na utamaduni wa maeneo hayo. Yeye huwaonyesha watalii wanyama wa baharini kama vile kasa na samaki wa rangi mbalimbali pamoja na mimea ya pwani. Bahati anapomaliza kazi yake kama kiongozi wa watalii, huenda nyumbani kwa chakula cha mchana. Chakula cha mchana kinaweza kuwa wali kwa maharagwe au ugali kwa samaki. Kwa kawaida, Bahati huchelewa kula chakula cha mchana. Baada ya chakula cha mchana, Bahati hupumzika kwa muda mchache. Jioni, Bahati huenda sokoni au dukani kununua mahitaji ya nyumbani kama vile mboga, matunda na viungo vya kupikia. Mara nyingine hushiriki kwenye shughuli za kijamii kama vile mikutano ya kijiji au michezo ya mpira wa miguu. Nyumbani, Bahati husaidia familia kuandaa chakula cha jioni. Chakula cha jioni kinaweza kuwa samaki wa kukaanga kwa ugali au wali au chakula kingine cha kitamaduni. Baada ya chakula cha jioni, familia hukaa pamoja na kuzungumza, kutazama televisheni au kusikiliza hadithi za zamani kutoka kwa wazee. Bahati hulala saa 4 kamili usiku baada ya maombi. Now that you've listened with English translation, I will explain briefly about some of the grammar aspects in this passage. We'll have the marker who. Normally we use this who to imply things that we do often, things that we do every day. For instance, we say, Bahati huamka. Bahati huamka mapema. Bahati usually wakes up early. So Bahati usually wakes up early. Bahati huvua samaki. Bahati usually fish. Okay. Bahati huenda sokoni. Bahati usually goes to the market. When we're using this who, we need to mention the subjects. Okay? It's different from the other tenses, like we can say ninaenda sokoni. The subject is already conjugated in this sentence, ninaenda sokoni. But if you're using who to mean you usually go to the market, then you use to specify the subject by saying mimi huenda sokoni. I usually go to the market. If you just say who, it implies habitual tense, but it doesn't specifically mention the subject. Who does that? So it's important to use the subject when you're using this tense who. Mimi huenda sokoni, wewe huenda sokoni, yeye huenda sokoni. Okay? Another aspect here is the word baada ya.
Baada ya means after. We have another word that is confusing with this. The word is baadaye. Baadaye means later. So let's give examples to show the differences. Mimi hulala baada ya chakula cha jioni. Mimi hulala baada ya chakula cha jioni. I usually sleep after dinner. Mimi nitalala baadaye. Mimi nitalala baadaye. I will sleep later. Bahati huenda bafuni baada ya kuamka. Bahati huenda bafuni baada ya kuamka. Bahati goes to the bathroom after waking up. Bahati ataongoza watalii baadaye. Bahati will guide the tourists later. Thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe to this channel, SwahiliPod101.com. Also, write your answers about this passage, the question that we asked here, and kwaheri, tutaonana baadaye.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets.
Did you get your free language gifts of the month yet? Download them now before they expire in the next few days. First, the top 25 questions you need to know cheat sheet. This PDF gives you 25 questions all beginners need to know for conversations. Download it now. Second, practice writing greetings for absolute beginners. If you're learning the language and still don't know the greetings, that's a problem. And this PDF workbook helps you master all the greetings. Just print the PDF and practice writing them out. Third, spring words beginners should know. Chances are you don't know enough words to talk about spring. So this bonus lesson will teach you how to say spring, windy, rainy, and much more. Fourth, top 15 phrases for spring break. Want to talk about your spring break plans? This 1-minute lesson teaches you how to say stay home and relax, travel abroad, and much more. And finally, looking for an app that actually gets you speaking? The innovative language learning app skips the random vocab drills and teaches you through real conversations between real native speakers. And all you have to do is press play and follow along. Download it for free on Android, iPhone, and iPad. To get your free gifts of the month, click the link in the description below and download.
Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.